Sonko alikuwa gavana mbaya. Kitu ya kwanza kwa watu wote wa bodaboda, kuna watu wameathirika kwa sababu ya Sonko. Kuna watu ambao familia zao zilienda kwa sababu ya Sonko. Kuna watu ambao walichukulia mapikipiki zao kwa sababu ya Sonko. Kuna watu wale ambao hata walipata accident, wengine wakavunjika miguu na wako tu CBD, wengine hata hawezi endesha bodaboda kwa sababu ya Sonko. Hata mimi mwenyewe ni mwathiriwa kwa sababu ya Sonko. Kwa hivyo tumenyamaza, tukavumilia. Tena Sonko ametokea. Je, ni nini hiyo ile ambaye alipakisha anataka kuja kumalizia? Hiyo ni maswali ambayo tunajiuliza nayo. Kwa hivyo ile kitu nataka kusema ni ya kwamba Sonko hatumtambui kabisa mahali popote, kona yeyote, na akitaka vizuri ama akitaka ubaya, mwenyewe kwanza ajieleze yale ambayo alifanya. Kama vile mtu mmoja aliambiwa na Yesu ya kwamba enda ukalipe madeni yote kwa watu wenye uliwakosea ndio usamehewe, lakini hatukusamei hata hatukutaki.
Sisi kama wanabodaboda tumekuwa wakati wa Sonko, kusema ukweli, watu wa bodaboda walihangaika kuhangaika kule kwa ajabu. Na mimi ningependa kusema hivi, Ken, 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 wachana na sekta ya bodaboda. Uliajiriwa na kaunti, fanya kazi ya kaunti, usiingilie watu wa bodaboda. Na kama unataka kukula pesa, kula pesa ingine, lakini si ya Sonko kumdanganya kwamba sisi wana bodaboda tuko nyuma yake. Mi nasema kwamba chairman wetu ambao tunatii na tunaheshimu na tunasikia sauti yake ni Dennis Achieng.
Yes.
Na huyo ndio chairman ambao anasikika CBD yote kwa jumla.
Yeah.
Jambo la pili niambie Ken. Ken, wewe ulikuwa broker, ukatubroke sana sisi watu wa bodaboda hii CBD. Ya wakati huu watu wa bodaboda wamechanuka, network iko juu. We don't want you to control bodaboda. Nataka chairman wetu Dennis ndiye asikuwe msemaji wetu kwa hii CBD. Sonko ulituumiza, watu wengi wakaumia, watu pikipiki zingine ziko huko Moroto hawakutoa wakati wako. Tafadhali achana na sisi watu wa bodaboda. We are ready to fight for Mr. Sakaja ambaye ametupatia nafasi mzuri sana. Tunafanya kazi kwa amani, tunalipa school fees vizuri, watoto wetu wanaenda shule vizuri, tunalipa rent on time. Sisi hatutaki mambo ya Sonko ambayo alikuwa anatunyanyasa kama wafanyikazi wenye ameandikwa. We don't want that.
Yes.
Na sisi tulikampenia we Sonko, na ukaona sisi ni takataka, ukatuita sisi ni wezi. Nataka kusema hapa ya kwamba hiyo wezi wewe ndio ulienda kama mwizi. Sisi tunabaki CBD na gavana wetu ambao tunapenda sana ametupatia nafasi nzuri ya kufanya kazi. Usiingilie hapo, ngoja wakati wako utakapofika, chapa kampeni huko, lakini hatutaki mambo yako kwa saa hii. Enda Mombasa kwa amani, ufanye kazi na watu wa Mombasa, na uchukue Ken umwandike huko Mombasa akufanyie kampeni. Hataki kampeni yako hapa CBD.
Yes.